Mtazamaji, nipo katika klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur, Malaysia. Ishara ya hapa sio rangi tu za majengo, bali ni bendera ya Dar es Salaam Young African inapepea kuashiria siku ya Jumapili kuna jambo kubwa sana linaendelea kutokea. Lakini chini ya jengo la klabu ya Dar es Salaam Young African, watu mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kupata jezi zao na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuelekea katika siku ya Mwananchi. Siku ya kesho ya Jumamosi hapa katika uwanja huu ambao unautazama itapigwa supu hapa kwa ajili ya kuelekea katika siku ya Mwananchi. Lakini pembeni yangu hapa ukitazama mtazamaji hapa kuna masufuria hapo, ukiangalia mwamba pale anageuza ubwabwa kwa uzuri zaidi. Masufuria ni matatu kwa ajili ya watu ambao wamefika hapa kupiga dua. Kwa hiyo anakwenda kupiga msosi mzuri kabisa mtazamaji. Hii yote ni kuelekea katika siku ya Wananchi. Lakini ukiangalia kwa nje hapo watu mbalimbali wanaendelea kukata tiketi kwa ajili ya kupata mchezo wao huo, na Privadinho huyo hapo namtazama hapo, yeye akiwa anashuka hapa akitoka kwenye gari yake nzuri kabisa akielekea katika klabu yake ya Dar es Salaam Young African. Privadinho huyo ambao ni mkuu wa kitengo cha maudhui ya digitali kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanachama mbalimbali, lakini pia kuelekea katika kilele cha siku ya Mwananchi. Tumeona Simba wao tayari wameshajaza uwanja na wao pia hapa wanafika kwa wingi kununua tiketi zao, lakini pia kununua jezi. Ukiangalia hapo ustazi huyo yeye pia anaenda kwenye dua leo, anapiga dua hapa kuelekea siku ya Wananchi. Kwa mambo ni mazuri kabisa hapa katika klabu ya Dar es Salaam Young African, wanachama ni wengi kweli kweli hapa, lakini moja ya basi la Dar es Salaam Young African liko hapa pia likiwa limepaki hapa kwa ajili ya taratibu na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Hakika watu wengi wanaendelea kununua jezi za klabu ya Dar es Salaam Young African na vifaa mbalimbali ikiwemo bendera ndogo ndogo kwa ajili ya kilele cha siku ya Wananchi. Lakini pia kuna surprise nyingi sana tumeshuhudia siku ya jana Harmonize akiweza kurelease wimbo ambao unakwenda kutumika katika siku ya kilele cha Wananchi. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania, a boy from TKY, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Gerard Mzava heavyweight cameraman akiweza kupiga picha kwa ustadi mkubwa zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo kwa ajili ya taarifa mbalimbali mtazamaji.